Sababu tano zinazofanya wanawake waliopo kwenye ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo huwa zinapelekea wanawake ambao wapo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa, na hizi sababu zimefanya wanaume wengi kulea watoto ambao sio wao. Hii ni kwa sababu ya sababu ambazo zinatokea ndani ya ndoa. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya mwanamke kutokuthaminiwa. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inaweza ikapelekea wanawake waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa yake. Yaani mfano mwanaume anashindwa kumthamini mwanamke, mfano kumpa pesa au yani kumheshimu, naweza kusema hivyo. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa, kwa maana ataamini kwamba anatakiwa kujenga mahusiano mengine, hali ambayo inaweza kapelekea akapata mimba, na hiyo ikawa ndio mojawapo ya sababu ya wanawake waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa. Na pia sababu ya pili ya wanawake waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa ni tamaa ya pesa na mali. Ni muhimu sana kujua kwamba wanawake wengi waliopo katika ndoa, hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wengi wao kuzaa watoto nje ya ndoa kwa sababu ya tamaa ya mali na fedha. Unakuta anatoka na mwanaume ambaye ana pesa, alafu hiyo mwanaume anamshawishi huyo mwanamke kwamba nizalie mtoto nitamlea. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo wanawake waliopo katika ndoa huwa wanawazaa watoto nje ya ndoa wakiwa ndani ya ndoa. Na pia sababu ya tatu ni mawasiliano kuwa mabaya kati ya mwanamke na mwanaume. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wengi waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa. Yaani unakuta mwanamke yupo katika ndoa lakini mawasiliano yeye na mume wake hayapo vizuri. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inafanya wanawake waliopo katika ndoa kutafuta mwanaume mwingine ili aweze kujiburudisha na aweze kusahau zile stresi za marumbano juu ya mawasiliano kati yake na mume wake. Kwa hiyo hali ambayo inaweza kapelekea akapata mimba na ikawa sababu mojawapo ambayo inasababisha mwanamke alipo katika ndoa kuzaa mtoto wa nje ya ndoa. Na pia sababu nyingine ni shinikizo la kutaka mtoto wa jinsia fulani. Yaani unakuta mwanamke anafanya faragha na mume wake, wanazaa watoto wa kike tu, hali ambayo inaweza kapelekea mwanaume au familia kushinikiza kwamba sasa hivi tunataka mtoto wa kiume, hali ambayo inaweza kapelekea mwanaume au sababu inaweza kapelekea hii mwanamke kuchepuka ili aweze kutafuta jinsia tofauti na ile ambayo yuko naye. Yaani mfano amezaa watoto wa kiume peke yake, basi anaweza akachepuka akaenda na kufanya faragha na mwanaume mwingine, ili mradi akitegemea kwamba anaweza kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanawake waliopo katika ndoa kuchepuka na kuzaa watoto nje ya ndoa. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kutomwamini mwanamke, yaani upungufu wa kumwamini mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea wanawake wengi waliopo katika ndoa kuzaa watoto nje ya ndoa. Yaani unakuta mwanamke kwa sababu yani aaminiwi na mwanaume, hii inaweza kamfanya akatengeneza mahusiano mengine, hali ambayo inaweza kapelekea akaweza kapata mimba, ikawa sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke aliyepo katika ndoa kuchepuka na kupata mtoto nje ya ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unacheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Kumbuka unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp ilizo kupata hiki kitabu. Asante na karibu.